الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kwa mara nyingine katika silsila yetu ya Tashihul Mafahim, tukiwa leo tupo na maudhui ya siyada, as-siyada, ubwana, kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallama sayyid, kuwaita wanazuoni sayyid, kuwaita ahlu baiti rasulillahi sayyid, kutamka neno sayyid kwa mwanadamu inafaa ama haifai katika sheria ya Kiislamu kwa mfumo wa alkitabu was sunna. Ndugu wapenzi wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye kiumbe bora. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio afdalul khalqi ala al-itlaqi, kiumbe bora kuliko viumbe vyote vingine. Mtume sallallahu alayhi wasallama daraja yake ni ya juu. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio anastahiki kupewa ihtiram na tawqir na heshima kuliko watu wengine wote na viumbe vingine vyote. Mtume sallallahu alayhi wasallama leo anaitwa kwa jina lake bila kuongezwa neno sayyid. Ni ukosefu wa adabu kwa hakika. Na ukiweka sayyid unaambiwa ni makosa, ni haramu, haifai, kwa sababu sayyid ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Imekuwa kwenda kinyume na adabu ndiyo adabu. Badili ya kuweka sayyid adaban ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumpa daraja yake na heshima yake, imekuwa kuondoa sayyid ndio adabu. Mambo yamekuwa rasan ala aqib, yamegeuka kichwa chini miguu juu. Ni jambo la kusikitisha sana. Na kutokamana na vitendo vyetu kama hivi, ndipo pale tunaona a'daul Islam, maadui wa Uislamu wanapatiliza fursa kama hii kumtweza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndio yale yanayotokea. Mara Denmark anachorwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hivi karibuni Marekani wanatoa filamu ya isaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kiuhakika tukifuatilia sababu ni sisi, kwa sababu sisi wenyewe tunamtweza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yule mustashrik ama adui wa Uislamu akikusikia wewe unamtweza, wewe humpi heshima, humpi daraja yake, unamwita kama mtu ambaye kwamba ni rika lako Muhammad hivi kavukavu, na yeye ndipo anapopata fursa ya kumkosea adabu. Leo inasikitisha, baba anaweza kumwona mtoto wake anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad kavu kavu, na asimkaribie, asiwe mkali kwake, aone ni jambo la kawaida. Lakini lau mtoto huyo huyo atamuita ammi yake kwa jina lake, basi atapigwa kama ni makofi, ni mambao. Kwa nini ammi yako umwite kwa jina lake? Mwite ammi fulani. Sasa ikiwa ammi ni mpaka kuongezwa na kitu kwa sababu ya heshima, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam umwite jina lake hivi hivi? Leo wewe ukiwa ni doktor, ukiwa ni daktari, leo mtu atakuita hivi hivi Bila kuongeza neno dokta mwanzo, basi utakasirika. Kwa nini unaniita jina langu hivi hivi? Leo mashehe, lau utamwita mtu kwa jina lake bila kumwita shekhe fulani ama ustadhi fulani, ataona vibaya. Ikiwa hali kwa watu wa kawaida ni sampuli hii, vipi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye kwamba ndio sheikhu shuyukhi wa ustadhul asatidha wa alimul ulama, ndio ras wa kila kitu. Wewe kama ni shekhe, kama si yeye usingekuwa shekhe. Wewe kama ni mwanachuoni, kama si yeye usingekuwa ni mwanachuoni. Yote ambayo kwamba yako kwako ama ulioyapata ni kutoka kwake yeye. Fadhila zarudi kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Vipi leo yule ambaye kwamba ni asli ya fadhila awe ataitwa hivi hivi jina lake bila kuwekwa sayyid? Utapata mtu anakuambia tu Muhammad ibn Abdullah au sallallahu ala Muhammad, na ukiweka sayyiduna unaambiwa ni makosa. Ikiwa wewe hutaki, utoshelezeki na kuwa hutaki, bali unawabandikiza makosa na wale ambao kwamba wanafuata adab. Hii ni hatari kubwa, ndugu wapenzi wa Islam. Sisi tunataka kuangalia neno sayyid. Nini maana ya neno sayyid katika lugha? Nini mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutumia neno sayyid? Je, masahaba walitumia neno sayyid? Maanake hujja inayokuja kubwa ni kuwa masahaba hawakutumia neno sayyid katika kumwita mtume wala kuitana wao kati yao. Je, ni kweli masahaba hawajaitana kwa neno sayyid? Imethubutu neno sayyid katika Al-Qur'ani ama haijathubutu kwa mtu mwingine ama kwa kiumbe mwingine mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Imethubutu katika hadithi? Nini dalili ya wanaokataa sayyid na itarudiwa vipi? Yote haya tutayashiria katika likaa yetu kama hii. Kwanza kabisa tujue maana ya sayyid. Sayyid katika lugha ya Kiarabu, maulama wameeleza maana tofauti tofauti za sayyid. Tukimwangalia Ibn Abbas radhiyallahu anhu ambaye ni hibrul umma, asema as-sayyidu al-karimu ala rabbih azza wa jalla. Sayyid ni yule ambaye kwamba ni mkarimu, ana daraja, ana utukufu kwa Mola wake. Na hilo hatuna shaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sote twakiri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio akramul khalqi inda Allahi ala al-itlaqi, ndio kiumbe kikarimu kitukufu kwa Mola wake kuliko viumbe vingine. Sasa ikiwa kiumbe mkarimu ndio sayyid, ina maana kutumia siyada kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni pahala pake kabisa. Na Qatada naye katika kueleza maana ya sayyid asema as-sayyidu alladhi la yaghlibuhu ghadabuhu. Sayyid ni yule ambaye kwamba hazimghilibu hasira zake. Na tukirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama tutaiona sifa hii anayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa uso wake ni watabasamu siku zote. Mtume sallallahu alaihi wasallama hata siku moja hasira yake haijamghilibu, isipokuwa kunapokuja kufanywa maharim zinapovukwa ama inapovukwa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanywa maasi, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa ni mkali. Lakini kwa mambo ya kawaida alikuwa ni mtu wa kawaida ama mtu kama watu wa kawaida. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliulizwa kama vipi mnakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, haiba aliyokuwa nayo, masahaba wakikaa mbele yake ni kama ala ruusihim at-tayr, ni kana kwamba kuna ndege juu ya vichwa vao vile wanavyokaa na adab na hishma kutokamana na haiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wengine wakisema mimi sijajaliwa kumuona Mtume machoni alivyokuwa na haiba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnakaa naye vipi? Sayyidatuna Aisha asema tunakaa naye kama mtu wa kawaida, yu atusaidia, yu aosha vyombo, yu afagia, yu afanya kila kitu, kazi za nyumbani kusaidia ahli zake. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa haghilibiwi na ghadhabu. Kwa hivyo maana ya siyada kwa maana zote hizi mbili ziko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtukufu wa daraja, bwana. Itafsiri vile utakavyotafsiri yaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo hakuna matatizo yoyote kutumia neno sayyid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali hata kwa wanazuoni, hata kwa viumbe vingine ambavyo kwamba si Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa kwa wanafiki peke yake ndo haifai kutumia sayyid kama tutakavyoona huko mbele.
Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna hadithi amesema as-sayyidullah. Hii hadithi ndio inatumika sana kukataza kusema sayyid ama kumwita Mtume sallallahu alayhi wasallama sayyid. As-sayyidullah, Bwana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, as-sayyid ni sifa. Katika lugha wanatuambia wana lugha, al-ishtiraku fi al-wasfi la yani at-takafua fi nisabihi wa aqdarihi. Kunapopatikana ushirikiano katika sifa haina maana kuwa kuna usawa katika sifa ile kwa wote wale walioshirikiana ndani yake. Kwa mfano, ukisema Muhammad ni bakhili na Said ni bakhili, ni watu wawili tofauti, umewapa sifa moja ya ubakhili, lakini haiwezekani kuwa ubakhili wao ni sawa. Ikiwa utakwenda kwa huyu ukapewa mkate mkavu, basi kwa mwingine utapewa mkate na blue band ama na siagi. Ule ubakhili utakuwa unatofautiana. Kwa hivyo kushirikiana katika sifa haina maana kuwa sifa ile au mko sawa katika sifa ile. Tukisema Mwenyezi Mungu ni sayyid na mtume ni sayyid, haina maana wako sawa katika sifa ile. Na kama ni hivyo, basi zisingepatikana sifa kama hizi katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukimwangalia Nabiyullah Ismail alayhi salam, utapata Mwenyezi Mungu amempa sifa ya Halim. Halim ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja katika majina yake. Vipi leo mtume kiumbe awe ataitwa Halim? Ina maana wako sawa Nabiyullah Ismail na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La hasha. Ukija kwa Nabiyullah Ishaq ameitwa Halim, Alim. Mwenyezi Mungu amempa sifa ya Alim, na Alim ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wako sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa bil mu'minina raufun rahim, majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa mbili katika sifa zake. Je, rauf ya Mwenyezi Mungu ni sawa na rauf ya Mtume? Rahma ya Mwenyezi Mungu ni sawa na rahma ya Mtume? Si sawa. Kwa hivyo kupatikana ushirikiano katika sifa haina maana kuwa ni usawa kati ya vitu viwili hivyo. Mwenyezi Mungu akiwa ni sayyid na Mtume aweza pia kuwa ni sayyid, wakawa wanashirikiana katika sifa ile ile, lakini siyada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siyada mutlaqa, ni ile siyada ya daraja ya juu. Ndio maana akasema as-sayyidu Allah. Ukiangalia hadithi, katika hadithi alipoitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema as-sayyidu Allah. Turudini kwa wanalugha tuangalie wanasema nini katika neno kama hili as-sayyid. Hii inaitwa ismu jins. Ismu jins alivyotaja Sibawai, mmoja katika vigogo vya wanalugha, asema ismu jins ikitalikiwa basi yuradu bihi alfardu alkamil. Ismu jins ikitalikiwa huwa yakusudiwa alfardu alkamil, yule alofika daraja ya kamal, ya utukufu na kukamilika katika jambo kama lile. Ina maana ikisema as-sayyidullah, bwana wa mabwana, alofika daraja ya juu kabisa ama mwenye daraja ya juu kabisa ya kamal katika siyada, katika ubwana, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haina maana kuwa kunafanywa nafi hapa kwa wengine kuwa ni masayid. Tukija katika mfano mwingine tuweza kusema ar-rajulu Zaid. Ar-rajulu Zaid, mwanamume ni Zaid. Sasa ina maana kuwa wanaume wengine wote waliobakia ni wanawake? Ina maana sisi wengine wote tuliobakia ambao kwamba si Zaidi, si wanaume, ni wanaume, lakini yule amefika daraja ya uume ya juu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Ina maana ikiwa wewe Waislamu hawajasalimika na ulimi wako wala mkono wako, wewe si Muislamu? La, wewe ni Muislamu, lakini hujafika daraja ya kamal, hujafika daraja ya juu ya kuwa Muislamu uliokamilika Uislamu wako. Kwa hivyo hii ni ismu jins kama walivyoeleza ahlul lugha. Na siku zote hatuwezi kufasiri aya wala hadithi ikiwa hatuna ilmam na lugha ya Kiarabu, kwa sababu hizi zimekuja kwa lugha ya Kiarabu. Lazima tufahamu lugha ndo tuweze kufasiri hizi ayat na hizi ahadithi. Kwa hivyo hakuna dilala yoyote hapa, dalili ya kuonesha kuwa haifai mwingine kuitwa as-sayyid.
Al-ishtiraku fi alwasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdarihi. Kwa hivyo pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sayyid, na wengine wanaweza kuwa pia ni masayid. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na sahaba akiitwa Hakim ibn Hizam. Haijapokewa hata siku moja kwa Mtume alimbadilisha jina lake, na Hakim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa yake. Hakim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa yake. Ingekuwa haifai ingebadilishwa. Hapa yanakuja masala ya Jumaa Karim. Mara nyingi watu wanauliza, yafaa kusema Jumaa Karim? Karim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Jumaa au siku ya Ijumaa utaipa sifa ya Karim na ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haifai. Kivipi haifai? Turudi pale pale, kushirikiana katika sifa haina maana kuna usawa katika mipaka ya sifa kama ile. Mwenyezi Mungu naam ni Karim na Ijumaa ni Karim, lakini haziko sawa ukarimu wa Ijumaa na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna makosa yoyote kutumia Jumaa Karim. Na ingekuwa Karim haifai kutalikiwa kwa kiumbe, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asingemuita Sayyiduna Yusuf alayhi salam, kama ilivyothubutu katika Sahihi Bukhari, akamuita Al-Karimu Ibnul Karimi Ibnul Karimi mara tatu tena, Karimu mtoto wa Karimu mtoto wa Karimu, yani yeye na babake na babu yake wote ni makarimu. Sasa Karim ambaye kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu na jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Ingekuwa ni makosa Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuita? Asingemuita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu maana kama haya, kwa sababu yeye ni Mwarabu, ni lugha yake yuifahamu, na wale waliopokea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walifahamu maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni lugha yao. Shida na balaa zimekuja baadaye. Shida na balaa zimekuja baadaye, baada ya kuwa watu wameshika vitu si vyao, hawafahamu. Sasa ndio maana wakapata tabu sasa katika kuvifasiri. Walifahamu kuwa kuna tofauti baina ya sifa na ismu. Kuna sifa na kuna jina. Sifa hupewi mpaka upambike nayo. Hauwezi kuitwa mkarimu mpaka uwe ni kweli watoa. Hebu usitoe kama utaitwa mkarimu, hauitwi hata siku moja. Kwa hivyo sifa mpaka upambike nayo. Ama jina ni kuwa ni mkarimu, utoe usitoe, na ndio khasia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karimun a'taka am mana. Mwenyezi Mungu akupe asikupe, yeye ni karimu. Kwake ni jina, kwa wanadamu ukarimu ni sifa. Kwa hivyo hakuna shida yoyote, ni kufahamu kati ya jina na kati ya sifa, na kati ya sifa mbili kuna kupitana katika mipaka ya sifa kama ile. Turudi katika Al-Qur'an Al-Karim, tuangalie, je, neno sayyid limepatikana katika Al-Qur'an Al-Karim? Je, limepatikana katika As-Sunna An-Nabawiyya Al-Mutahhara? Naam, limepatikana tena kwa wingi. Tukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuita Sayyiduna Yahya alayhi salam, anamuita kwa jina Sayyid, wa sayyidan wa hasura. Sasa Yahya alayhi salam, mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim anamuita Sayyid. Ingekuwa Sayyid ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, je, Sayyiduna Yahya angeitwa Sayyid katika Al-Qur'an Al-Karim? Wa alfaya sayyidaha lada albab, katika surati Yusuf kumetajwa pia sayyid. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana, zote katika Al-Qur'an Al-Karim hizi tumewatii wale mabwana wetu. Sadatana ni jamii ya sayyid. Kwa hivyo imethibiti neno sayyid katika Al-Qur'an Al-Karim kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mimi na wewe tukatae kulitumia kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amelitumia katika Al-Qur'an Al-Karim? Tuje katika As-Sunna An-Nabawiyya Al-Mutahhara. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika Sahih Muslim, ana sayyidu waladi Adama wala fakhr. Ana sayyidu. Hapa Mtume anatufundisha ana sayyidu waladi Adam. Ikiwa Mtume mwenyewe asema mimi ni bwana, kwa nini iwe ni makosa kumuita bwana? Na yeye mwenyewe atuambia mimi ni bwana, atujulisha jueni mimi ni bwana. Ina maana tukimuita tutakana tumuite kwa bwana.
Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Sasa ingekuwa ni makosa kusema sayyid kwa kiumbe, ingekuwa sayyid ni Mwenyezi Mungu peke yake, mtume angejiita sayyid? Asingejiita sayyid. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na Ibn Majah. Hasan na Hussein ni mabwana wa mashababu wa watu wa peponi. Tukija kwa Abu Bakr wa Umar, hadithi nyingine hiyo, Abu Bakr wa Umar sayyida kuhuli ahli aljanna. Abu Bakr na Umar ndio mabwana wa wazee wa peponi, kama vile Hasan na Hussein ni mabwana wa vijana na mashababu, na Abu Bakr na Umar ni mabwana wa wazee wa peponi. Vile vile katika hadithi nyingine iliyopokewa na Al-Khatib, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ana imamul muslimina wa sayyidul muttaqina, mimi ni imamu wa Waislamu na bwana wa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sayyidu. Angalia sayyid linavyokaririka katika as-sunna an-nabawiyya al-mutahhara. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu mjukuu wake Al-Hasan, na hadithi iko katika Bukhari, asema inna ibni hadha sayyid, huyu mtoto wangu ni bwana. Sayyid latumika bado. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana sayyidun nasi yawm al-qiyama, mimi ni bwana wa watu siku ya kiyama. Sayyid inatumika tena. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anakuja Saad ibn Muadh, Mtume akawaambia masahaba zake, qumu ila sayyidikum, mwinukieni bwana wenu, qumu ila sayyidikum. Hadithi hii imepokewa na At-Tahawi ametaja katika Mushkil al-Athar, na Ibn Sa'd katika At-Tabaqat al-Kubra, na At-Tayalisi katika musnad wake. Saad ibn Muadh alipokuwa anakuja, Mtume anawaambia qumu ila sayyidikum. Kama sayyid ni makosa kuitwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume angemuita Saad ibn Muadh sayyid? Asingemuita. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihaini, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema ya Ali, anta sayyidun fi dunya sayyidun fil akhirah. Ewe Ali, wewe ni sayyid, wewe ni bwana katika dunia na ni bwana pia kesho akhira. Katika hadithi nyingine Mtume asema sayyidatu nisai ahli aljanna, sayyidatu nisai ahli aljanna arba'a, mabwana au mabibi wa wanawake wa peponi ni wanne. Akawataja wale wanawake wanne, Sayyidatuna Fatima na Sayyidatuna Khadija na Asiya na Maryam. Hadithi hii nayo pia imepokewa na al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat na al-Mu'jam al-Kabir, na vile vile al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala sahihaini. Katika al-Adab al-Mufrad ya al-Imam al-Bukhari pia amepokea hadithi ambayo kwamba imetajwa sayyid ndani yake. Walipokuja Banu Salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwauliza, man sayyidukum ya Bani Salama, man sayyidukum, nani sayyid wenu, nani bwana wenu? Hadithi zote hizi zipo ndani yake neno sayyid. Haitoshi kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alitumia sayyid na kuwa yafaa kutumia neno sayyid. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihaini asema sayyidu shuhadai Hamza, bwana wa mashahidi ni Hamza. Katika hadithi iliyopokewa na sahih al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamleta mtu amwambie, alam ukrimka wa usawiduka, mimi sikukukirimu na nikakufanya ni bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubia mja katika waja wake. Hili ni neno sayyid, limethubutu katika hadithi nyingi ambazo kwamba hazina idadi, hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tumeona katika mawadhi mbalimbali katika Al-Qur'an Al-Karim limethubutu neno sayyid. Ikiwa sani'ul Qur'ani wal hadithi, ikiwa hadithi yenyewe na Al-Qur'an Al-Karim zinataja neno sayyid kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwa nini leo tuje sisi tukatae kusema neno sayyid tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Afadhali tungesema kwa wengine, lakini kwa Mtume tena lilasaf shadid, utampata mtu huyo huyo anayekataa kusema sayyid anaita wengine sayyid bila yeye kujijua. Kwa dunia yetu ya kimpira tunaipenda kwa sasa, waweza kumpata mtu huyo anayekataa kusema sayyid kwa Mtume, utampata pengine ni supporter wa Manchester, anakuja kukwambia bana Sir Alex Ferguson yule si mtu wa kawaida. Sir Alex Ferguson nini kama si sayyid? Sasa huyu kafiri, na si kwa ni mwanachuoni, ni mtu wa kawaida, ni kiongozi wa timu ya mpira, lakini afaa kuitwa sayyid. Viongozi wetu wa kawaida wa kawaida wa kidunia hawa twawaita waheshimiwa, his worship, majina yote haya tuyatumia ni sawa kwao, lakini sayyid ndio makosa. Hebu tunataka kufahamu hapa, shida ni katika kutumia kwa lugha ya Kiarabu ni neno sayyid tu. Kama hamutaki sayyid tutamwita saa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida ni kwa kuwa ni kwa neno la Kiarabu peke yake ama ni vipi? Kwa sababu zote zinaleta maana ya sayyid. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sayyid raghma anfi alhaqidin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hakutukataza kumuita asiyekuwa Mwenyezi Mungu sayyid. Mtume ametukataza watu sampuli moja peke yake kuita sayyid. Akasema katika hadithi yake, la taqulu lilmunafiqi sayyid. Hadithi iliyopokewa na al-Imam an-Nasa'i na Ibn Sunni katika Amalul Yawmi wal Layla. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la taqulu lilmunafiqi sayyid, musiseme kumwambia munafik sayyid, msimwambie ama msimuite munafik sayyid. Hebu iangalie hii mantuk ama lafdhi ya hii hadithi, msimwambie munafik sayyid, ina maana mwaweza kumwambia Muislamu sayyid, mwaweza kumwambia mu'min sayyid. Ikiwa haifai ama ingekuwa haifai kwa watu wote, Mtume angesema la taqulu libni adama sayyid au la taqulu lilmuslimi sayyid, ama ingeleta kwa lafdhi yoyote nyingine. Lakini maadamu amesema msimwambie ama msimuite munafik sayyid, ina maana yafaa kumuita asiyekuwa munafik sayyid kwa mafuhumu ya hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine alipokuwa anazungumza na Sahl, anampa dawa, amwambia sema a'udhu billah minash shaitani rajim. Yule Sahl mmoja katika masahaba zake, Sahl ibn Hanif, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, qultu ya sayyidi waruqya saliha. Ilipokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake na Abu Daud katika sunani yake na vile vile An-Nasa'i katika sunani yake, amwambia qultu ya sayyidi, anasema mpokezi wa hii hadithi Sahl, asema nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya sayyidi, ewe bwana wangu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupinga kuitwa hivyo. Ingekuwa amepinga ingekuja vile katika hadithi, ama Sahl asingeitaja kamwe katika kupokeza hadithi kama hii. Kwa hivyo ikiwa yafaa kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallam sayyid, na masahaba walimuita sayyid, na yeye mwenyewe alijiita sayyid, kwa nini sisi tukatae? Kwa nini sisi ndio tukatae kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallam sayyid? Na yataka tujue kuwa kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina lake bila kutamka sayyid ni jambo ambalo kwamba walikuwa wakali sana nalo baadhi ya wanazuoni waliotangulia. Al-Imam Al-Izz ibn Abdussalam kama ilivyopokewa na Al-Abi katika Ikmalul Ikmal, asema Al-Izz ibn Abdussalam, huyu tunamjua anaitwa Sultanul Ulama, sultani wa maulama. Al-Izz ibn Abdussalam alikuwa ni qadhi. Kulikuwa wakati wake na kijana ama mwanafunzi akiitwa Ibn Ghamri. Huyu mwanafunzi aliwahi kusema, mnapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam msitie neno sayyid, semeni Allahumma salli ala Muhammad bila kutia sayyid. Baada ya kusema maneno kama haya, al-Imam Al-Izz ibn Abdissalam ambaye kwamba ameitwa Sultan al-Ulama akatoa fatwa na hukumu ya qadha kwa mwanafunzi kama huyu ashikwe afungwe, ashikwe afungwe. Kijana kama yule aliposikia hukumu kama hiyo ya Al-Izz ibn Abdissalam akapotea mji, akaenda akajificha mpaka alipokuja kushufaiwa na kusamehewa. Al-Izz ibn Abdissalam ni mwanachuoni mkubwa alifika daraja ya juu mpaka kuitwa Sultanul Ulama. Anatoa hukumu ya kumfunga mtu ambaye kwamba anasema mtume aswaliwe bila kusema neno sayyid. Namna gani walikuwa wanafahamu siyada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kama hawa? Bali mmoja katika wanazuoni ambaye kwamba anaitwa Al-Alami katika kitabu chake An-Nawazil asema yoyote atakayemwita Mtume sallallahu alaihi wasallama bila kutamka neno sayyid, basi huyo astahiki kuadhibiwa, tena si adhabu ya kawaida, adhaban shadida, huyo atiwe adhabu ya kisawasawa, atiwe adhabu ya kisawasawa kwa kuwa amekosa adabu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umekosa kukosa adabu naye isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unakuja kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu. Haya ni maneno ya wanazuoni. Al-Alami katika Nawazil yake asema anayemuita Mtume bila sayyid ni atiwe adabu, tena adabu kali. Angalia daraja walioifahamu wanazuoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anamuona kijana atembea na mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijana, huyu ni nani wako? Yule kijana akamwambia, ya Rasulullah, huyu ni babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usitembee mbele yake, usiinue sauti yake, wala usimuite kwa jina lake. Usitembee mbele yake, wala usiinue sauti mbele yake, wala usimuite kwa jina lake. Sasa hebu tujiulize hapa, hizi ni adabu anafundishwa mtoto kwa babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha mtoto asimuite babake kwa jina lake. Vipi leo yakupa vipi wewe umuite Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake? Ikiwa mzazi astahiki kupewa heshima, Mtume sallallahu alaihi wasallam hastahiki? Huyu ni babako wa nasaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni babako wa kiroho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika kiraa ya Ibn Abbas na Ubay, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, katika kiraa ya Ubay na Ibn Abbas asema wa huwa abun lakum, na yeye ni baba yenu. Ilipokuja katika baadhi ya kiraat, kiraa cha Ibn Abbas na Ubay, na yeye ni baba yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba yetu. Na katika hadithi ya mwenyewe asema innama ana lakum mithlu al-abi ama mithlu al-walid, mimi kwenu nyinyi ni kama mfano wa mzazi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba yetu na yeye atufundisha tusiite mababa wa kawaida, mababa zetu wa kawaida tusiwaite kwa majina hivi hivi. Vipi leo baba wa mababa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuite kwa jina lake kawaida? Hatuoni ni ukosefu wa adabu? Na ikiwa huyu baba wa kawaida aliyokuzaa yuaenda mbio akuvalishe akusomeshe kwa kuwa ataka uwe na maisha mazuri hapa duniani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na himma mara mbili kutaka wewe upate maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Ikiwa huyu baba anayekutakia mazuri hapa duniani haifai kumwita kwa jina lake, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe itafaa kumwita kwa jina lake? Hatuoni ni ukosefu wa adabu kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad hivi hivi kavu? Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha, msifanye ama msimuite mtume kati yenu kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza asiitwe kama tunavyoitana sisi kwa sisi. Hatulioni hili? Hii aya hatuisomi?
Lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, ama hawajajua daraja ya mtume ndio maana wanamkana. Mwenyezi Mungu auliza katika Al-Qur'an Al-Karim, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Mwenyezi Mungu atukataza tusimuite kama tunavyoitana sisi kwa sisi, alafu unapata mtu anakuambia Muhammad hivi wazi wazi, ni kama ni rika lake, ni kama ni mtoto wake, ni kijana wa kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha tumuite sayyid aliposema ana sayyidu waladi Adam. Mtume sallallahu alayhi wasallama safari moja anawauliza masahaba zake, anawaambia man ana, mimi ni nani? Masahaba wakamwambia Rasulullah. Mtume akawaambia naam, ndiyo mimi ni Rasulullah, walakin man ana. Akawarudia tena, lakini mimi ni nani? Ina maana kuna nukta mtume aitafuta. Sawa, kweli mimi ni Rasulullah, lakini ni nani? Wakarudia masahaba wakasema Muhammad ibn Abdullah, au anta Muhammad ibn Abdullah, wewe ni Muhammad ibn Abdullah. Masahaba wakidhani kuwa mtume ataka wataje jina lake. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya wao kusema hivyo akawaambia ana sayyidu waladi Adama, ana sayyidu waladi Adama wala fakhr. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihain. Tunafahamu nini katika nukta hii? Wanasema anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anambia, auliza tena mimi ni nani? Wewe ni Muhammad ibn Abdullah. Mtume hakuuliza tena kwa sababu anaona pengine atakuwa ni marefu, hawafahamu. Anawaambia ana sayyidu, mimi ni bwana, mimi ni bwana wa wanadamu. Ina maana mtume alikuwa anataka waseme nini wale? Waseme anta sayyidu waladi Adama. Kwa hivyo anawafundisha, nikiwauliza mimi ni nani, mujue mimi ni sayyidu waladi Adama. Hapa ni kana kwamba mtume anatuonesha wazi na anatufundisha niiteni sayyid. Kutokamana na lafdhi ya hadithi, mtume anatuonesha niiteni sayyid. Vipi alafu tusimuite sayyid mtume sallallahu alayhi wasallama? Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abu Daud, hadithi ambayo kwamba ndio inatumiwa sana katika kupinga neno kama hili as-sayyidullah. Katika hadithi hii kuna dilala, kuna dalili ya kutoa ruhusa mtume mwenyewe kuitwa sayyid. Katika hadithi hii ukifuatilia kwa uzuri, shida ni kuwa kwa katwa kipande peke yake, alafu kwa wachwa nasi nyingine yote. As-sayyidullah, naam, as-sayyidullah tumeieleza ni ismu jins yuradu bihi al-fard al-kamil. Lakini hebu endeleza hii hadithi tuangalie huko mwisho imeendelea vipi. Ilipokuja ni wafd wa Bani Amir walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakamwambia anta sayyiduna, wewe ni bwana wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndo akatamka kusema as-sayyidullah, bwana ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wale mabwana wakasema wa afdaluna wa a'zamuna tulan au tawlan, wewe ndio mbora wetu, wewe ndio mkarimu wetu, wewe ndio mwenye daraja kutushinda sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusikia maneno kama haya akawaambia qulu biqaulikum au ba'd qaulikum wala yastajriyannakum ash-shaytan. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusikia maneno kama yale yanatoka katika midomo ya wale watu, kwa wewe ni mkarimu kushinda sisi, wewe ni mbora kushinda sisi. Yani hii imekuja ni kama tafsiri ya neno sayyid. Ni kama wanamuonesha Mtume kuwa tuliposema wewe ni bwana wetu tunakusudia kuwa wewe ni mbora wetu wanasaba, ni mbora wetu katika daraja, umepewa utume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofahamu na kujua kuwa wale wanakusudia maana kama hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia qulu bikaulikum, semeni hayo maneno yenu, semeni hilo neno lenu. Neno lipi hilo walolisema mwanzo? Anta sayyiduna. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa atoa ruksa.
Yani ikiwa makusudio yenu ni kuwa mimi ni mbora kina saba kushinda nyinyi na kuwa mimi nina daraja kushinda nyinyi, basi ni sawa. Qulu biqaulikum, qulu biqaulikum au ba'd qaulikum, ama baadhi ya maneno yenu. Sasa hii ni ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam aitoa katika hadithi hiyo hiyo inayotumika kupinga masala haya. Ni ruhusa Mtume anawapa, semeni. Kwa nini leo uje ukatae? Mtume mwenyewe ametoa ruhusa, mimi na wewe tukatae ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam hataka kuitwa sayyid, hajapinga. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliita watu sayyid. Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba walimuita sayyid. Kwa hivyo hakuna shida yoyote. Na unapokuja na da'wa, unapokuja na shubha kusema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuitwa sayyid na masahaba, au masahaba hawakumuita sayyid Mtume wala hawakuitana wao sayyid, huwa ni makosa. Si kweli da'wa kama hiyo, si kweli shubha kama hiyo, unakuwa umezua. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walimuita Mtume sayyid, kama ilivyokuja katika ile hadithi ya Sahl ibn Hanif alipomwambia au aliposema qultu ya sayyidi wa ruqya saliha. Sasa huyu Sahl ibn Hanif mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallama sayyid, na hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Vile vile Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu alipokuwa akimuona Al-Hasan, kama ilivyokuja katika Al-Mustadrak ya Al-Imam Hakim, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu akimuona mjukuu wa Mtume Hasan alikuwa akimuita ya sayyidi. Sasa huyu Abu Huraira anamuita Al-Hasan ya sayyidi. Masahaba waliitana, hawakuitana? Waliitana. Kwa nini leo uzushe useme masahaba wenyewe hawakufanya? Sayyiduna Abu Bakr au Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuwa akisema Abu Bakr sayyiduna wa a'taka sayyidana. Abu Bakr ni bwana wetu na amemwacha huru bwana wetu, akikusudia Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Sasa Sayyiduna Umar amuita Bilal sayyid, Sayyiduna Umar amuita Abu Bakr sayyid. Masahaba waliitana hawakuitana? Wameitana. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihaini na vile vile al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, Ibn Sa'd katika at-Tabaqat al-Kubra na vile vile al-Imam al-Hakim katika Mustadrak wamepokea hadithi alipokufa Ubay ibn Ka'b, kulikuwa hakuko kawaida Madina. Kuna bwana mmoja akauliza, kunani leo Madina, mbona watu waenda mbio? Akajibiwa akaambiwa, mata al-yawm sayyidul muslimina Ubay ibn Ka'b. Hii rabsha unaiona ni kuwa leo amekufa sayyidul muslimina, bwana wa Waislamu Ubay ibn Ka'b, mmoja katika masahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema wa aqra'ukum Ubay, anajua kusoma Qur'ani zaidi Ubay. Ubay alikuwa na daraja ya juu. Ilikuwa ni hasara kubwa umma kumpoteza Ubay ibn Ka'b. Alipokufa watu wakawa waenda mbio, huzuni, kulizana na nini, akaitwa Sayyid. Sasa Sahl ibn Hanif amuita Mtume Sayyid na ni sahaba. Sayyiduna Umar amuita Abu Bakr Sayyid, amuita Bilal Sayyid, Abu Huraira radhiallahu anhu amuita Al-Hasan Sayyid. Masahaba wameitana Sayyid, wamemuita Mtume Sayyid, wao kwa wao wameitana Sayyid. Vipi leo uje uzushe useme hawakuitana Sayyid? Ni makosa kabisa. Mwisho katika masala ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama tulivyoona Al-Izz ibn Abdussalam alikuwa mkali katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yule kijana Ibn Ghamrin alipokataa itiwe neno sayyid, ina maana mpaka katika as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama kwatakikana kuwekwe neno sayyid, useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kwa hiyo hapa yanakuja masala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na masahaba wake, kaifa nusalli alayk, akawaambia Allahumma ama salli, akawaambia qulu Allahumma salli ala Muhammad, hakusema sayyid. Ikiwa Mtume amewafundisha masahaba waseme bila sayyid, mbona nyinyi muongeza sayyid? Litakuja swali kama hili. Mtume amwambia Allahumma salli ama qulu Allahumma salli ala Muhammad, mbona nyinyi msema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Hapa kuna vitu viwili, kuna sulukul adab na kuna imtithalul amr. Kuna kufata adabu na kuna kufata amri. Gani ndio inatangulizwa? Yanakuja masala, utatanguliza adabu ama utatanguliza amri? Ipi ndio inatangulizwa katika vitu hivi viwili? Mtume ikiwa imethubutu katika maneno yake bila sayyid, na adabu ni kuweka sayyid, tutafata adabu ama tutafata vile vile? Al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu asema tutafata adabu, tutakadimisha sulukul adab. Sulukul adab khairun min imtithali al-amr. Kwa nini sulukul adab iwe ni bora? Al-Imam Shafi'i amestadili na mawaqi' matatu. Waqi'a zote tatu hizi zimetokea kwa masahaba wakubwa wakubwa. Waqi'a ya kwanza ni kutoka kwa Sayyiduna Abu Bakr, khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amechelewa safari ama wakati fulani, Sayyiduna Abu Bakr alitangulia kuswalisha watu. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokeza na wako katikati ya swala, Sayyiduna Abu Bakr akapiga khatawati nyuma, akarudi nyuma kumpisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelee kuswalisha. Mtume akamwambia uthbut makanak, kaa hapo hapo sehemu yako, yani endelea kuswalisha. Sayyiduna Abu Bakr hakusikia maneno, akarudi nyuma akampisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anapomwambia Sayyiduna Abu Bakr bakia hapo hapo, ni amri ama si amri kutoka kwa Mtume? Ni amri. Taib, ni vipi Abu Bakr ama Sayyiduna Abu Bakr arudi nyuma na ameamrishwa aendelee? Ni adabu haikumruhusu, heshima yake haikumpa aendelee kuswalisha, ingawa kuna amri imetoka, lakini ametanguliza heshima, al-adabu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kutokamana na waqi'a hii, Sayyiduna al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu ndio akasema tutatanguliza adabu kuliko amri. Hii ni waqi'a ya kwanza. Waqi'a ya pili imetoka kwa Sayyiduna Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu Mtume sallallahu alayhi wasallama na mume wa mabinti zake wawili Dhunnurain. Sayyiduna Uthman wakati wa sulhu al-Hudaybiyah alipoenda Makka ndani kuzungumza na wale mabwenyenye wa Makureshi, Sayyiduna Uthman alifika pale katika haram, lakini hakutufu, na ajua mtu akifika pale kwenye Kaaba atakikana atufu, lakini hakutufu. Akasema situfu mimi mpaka atufu Mtume kwanza sallallahu alayhi wasallam, mpaka aje Mtume afanye yeye tawaf kwanza ndo mimi nifanye. Akatanguliza al-adab ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waqi'a ya tatu ni ya Sayyiduna Ali ambaye ni khalifa wa nne. Wote watatu hawa ni al-khulafa ar-rashidun. Sayyiduna Ali katika hiyo hiyo sulhul Hudaybiyah walipokuwa wanaandika mkataba kati ya Mtume na Suhail, mtumwa wa alikuwa akiwakilisha Makureshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyiduna Ali, andika min Muhammadin Rasulillah, min Muhammadin Rasulillah, kutoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Suhail akapiga fujo akasema, lau tunakukubali kwa wewe ni mtume, basi tusingekupiga vita. Sisi asli ya kukupiga vita ni kukataa kwa wewe ni mtume. Kwa hivyo hatutaki maneno kama hayo katika mkataba, futa, andika min Muhammad ibn Abdillah, futa hii Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, futa. Na kama tunavyojua mtume ni ummi, hajui kuandika wala hajui kusoma. Akamwambia Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu, akamwambia futa hiyo Rasulullah.
Sayyiduna Ali alifuta? La, hakufuta. Alisema adabu yangu mimi hainipi nifute neno Rasulullah. Sayyiduna Ali ameamrishwa afute na Mtume, lakini akatanguliza adabu akasema, ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta namna itakavyokuwa. Mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nioneshe ni wapi mpaka wapi nitafuta mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta mwenyewe. Sasa Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali, hawa katika makhalifa wanne, hawa masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa waliokuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametanguliza adab kuliko amri. Kutokamana na waqi'a kama hizi, ndio Sayyiduna wa imamuna al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu akasema al-adabu muqaddamun ala imtithali al-amri. Kwa hivyo lazima tutangulize adabu, na al-adabu ma'a rasulillah ni kuweka neno sayyid kabla ya jina lake. Kwa hivyo hata tunapokuja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama tutatakikana tuweke neno sayyid, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tayib, yanakuja masala mengine, je, na katika swala pia tulete sayyid? Naam, katika swala waweza kutamka sayyid katika unapokuwa katika tashahud ukasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kutokamana na al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kama walivyotaja fuqaha Shafi'ia katika vitabu vyao na baadhi ya fuqaha al-Malikiyya, na wala haibatilishi swala. Manake kuna baadhi ya watu wana hadithi yao ambao kwamba ni maudhui wanajitetea nayo sana katika masala haya. Utasikia wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallama asema la tusayyiduni fi sala, la tusayyiduni fi sala, msiniite sayyid katika swala. Hii hadithi inawagonga kwa pande nyingi. Kwanza, upande wa sanadi hakuna kitu, hadithi hii ni batil na maudhui. Jambo la pili, mkisema la tusayyiduni fi sala, ina maana mnatoa ruhusa ya kumwita Mtume sayyid nje ya swala, na hilo hamulikubali. Tayari hapa kuna tanakudh. Mkisema la, Mtume asema la tusayyiduni fi sala, ina maana yafaa kumwita sayyidi nje ya swala, na hiyo hamuikubali. Jambo la tatu ni kosa la kilugha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afsahu man nataqa bidhad, ni afsah al-arab, hakuna ampataye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufasaha. Amepewa jawami'ul kalim. Vipi leo mtume huyo ambaye kwamba ni fasih, vipi leo mtume huyo ambaye kwamba anaifahamu lugha yake ya Kiarabu, ambaye kwamba ametokamana na kabila ambalo kwamba lajua lugha ya Kiarabu kisawasawa, leo aye akosee katika lugha ya Kiarabu? La tusayiduni ni makosa kilugha, kwa sababu ni sada ya sudu katika lugha ya Kiarabu, ni wao pale haitumiki ya sawa. Ni la tusawiduni. Afadhali ingekuwa la tusawiduni, wangetupa shida kidogo katika kufuatilia sanad ya hadithi, ni sawa ni sawa, lakini tayari ukishasikia la tusayiduni, ukisikia ile matni ya hadithi la tusayiduni, tayari ushajua hii ni batil. Mtume hawezi kusema la tusayiduni kwa sababu si kwa yeye, ni kwa wao. Sada yasudu nafsu isamin sawadat isama wa allamathu almakra waliqdama, kama ilivyothubutu pia katika ash'ar za Waarabu, sawadat sio sayyadat, haiji kwa yeye. Na al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake maarufu Al-Majmu' ameeleza kwa urefu ubatili na wa hadithi kama hii na kuonesha kuwa ni maudhui, haisihi kabisa hadithi kama hii. Ikhwat al-iman wal-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sayyid. Yeye mwenyewe ametoa amri ya kuitwa sayyid. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitwa sayyid na asikatae. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita masahaba zake sayyid. Katika Al-Qur'an Al-Karim wako ambao kwamba wameitwa sayyid na si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sayyidullah tumesema ni ismu jins, idha utlika yuradu bihi al-fard al-kamil, ikitalikiwa ismu jinsi huwa inakusudiwa yule aliyofika daraja juu ama ukamilifu katika siyada na ubwana. Hakuna makosa yote kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyid, bali ni wajibu kwetu, yatakikana tumuite sayyid Kwa sababu ya adaban maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Basi ikiwa sayyid hamutaki, basi angalau wekeni rasul ama nabii, sio unakuja kusema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammad hivi hivi. Kuna watu wanasema hivyo, wa sallallahu ala Muhammad, hakuna hata nabiyina Muhammad, rasulina Muhammad, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Angalau mpe daraja ya nubuwa kama hutaki. Chukua adab iliyoko katika Al-Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wengine amewaita kwa majina yao, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, lakini mtume hakuitwa ya Muhammad katika Al-Qur'ani Al-Karim kabisa. Na sehemu ilipotajwa jina lake haikuwa ni katika nida, ilikuwa ni katika hikaya, Muhammadur Rasulullah, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, lakini haijakuja ya Muhammad hata sehemu moja katika Al-Qur'ani Al-Karim. Hatuoni hapa tufundishwa adab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mitume wengine wameitwa ya Ibrahim, ya Isa, mtume hakuitwa kwa jina lake hivi waziwazi, vipi mimi na leo twaja kumuita kwa jina lake waziwazi? Ikiwa hatutaki sayyid, basi tuweke nabii, tuweke rasul, tusifanye hivi hivi, itakuwa ni ukosefu wa adabu. Na ikiwa aya imetuambia la taj'alu du'a ar-rasuli, tusione ni kuita peke yake, bali mpaka katika hikaya kama walivyoeleza baadhi ya ulama. Sio katika kuita peke yake, yani kusema ya Muhammad haifai, la, mpaka katika hikaya unakuja kutoa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifai kutamka jina lake peke yake, si adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kwamba ametufundisha adabu na wazazi wetu, na yeye ndio mzazi wetu mkubwa. Vipi leo tumkosea adabu tumuite Muhammad hivi hivi? Watu wa kawaida tunawaita sayyid, viongozi wa kidunia tunawaita sayyid, wachezaji wa mpira tunawaita sayyid, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio haramu. Wafalme wanaitwa sahibul jalala, sahibul fakhama, sahibu sumuu, majina makubwa makubwa. Hawa wanaokataa sayyid ndio wanaoita wafalme wao kwa majina hayo. Yaani mtume ndo hafai kuitwa sayyid, lakini mfalme hafai aitwe sayyid. Haitoshi sayyid tena sahibul jalala, sahibul fakhama, sahibul sumu, yote hayo yafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haifai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalieni masala haya kwa uzuri, ndugu zangu Waislamu, tufahamu twapelekwa wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sayyid raghma anfi kulli haqidin. Mwisho tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku adab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aturuzuku heshima na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kujua kadiri yake, tuweze kumweka sehemu ya juu, ili na wale ambao kwamba wasiokuwa sisi wakiona sisi twamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallama hawatusubutu kuja upande wake wamchore ama sijui wamtoe katika mafilimu wamseme kwa ubaya. Hawezi kusubutu ikiwa wanaona daraja iliyoko kwetu sisi. Lakini ikiwa sisi wenyewe tutamtweza, tutamfanya ni mtu wa kawaida, ni mtu kama mimi kama wewe, aitwe hivi hivi bila sayyid, tukishachukulia vile kikawaida kawaida, ndio tuwapa fursa wale wamkosea adabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.